Na 8.
Mstari wa 7 inasema, wale ambao kwa saburi katika kutenda mema wanatafuta utukufu na heshima na kutokuharibika
Ndiyo. Na heshima na kutokuharibika
watapewa uzima wa milele.
Ndiyo, teremka.
Na wale wenye fitina wasioitii kweli,
Ndiyo. Wasioitii kweli,
bali wakubalio dhuluma
wakubalio dhuluma, teremka.
watapata hasira na ghadhabu.
Watapata hasira na ghadhabu. Watu wa Mungu, sikiliza. Watu wa Rodian, mahali popote mlipo, ni kwamba kupinga ukweli ile Bible imeandikwa hiyo, Mungu anasema ghadhabu yake itawaangukia watu waipingao kweli. Mstari wa 11 anasemaje? Hiyo mbili hapo hapo, mstari wa 11 anaeleza nini?
Kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu.
Hey, hakuna upendeleo kwa Mungu. Mimi nilikuwa bishop, mimi mtoto wa pastor, mimi nilikuwa pastor, sisi ndio tulijenga kanisa, lakini anaeleza hawataokolewa katika uongo, anasema wataokolewa katika kweli. Sikiliza vile anaeleza sasa. Nenda waraka wa kwanza wa Timotheo, Timotheo 2:3 na 4.
Waraka wa kwanza wa Timotheo 2:3-4.
Ndiyo, inasemaje?
Hili ni zuri, nalo la kubalika mbele za Mungu
Hili ni zuri, nalo linakubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu,
ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli.
Sikiliza vile Bible yenyewe inaeleza. Mungu mwenyewe anatamka, anasema yeye anataka watu wote waokolewe ili wajue siku ya ibada ya kweli, ubatizo wa kweli, yote ni ukweli. Rudia vile inasema, anasema hili ni vizuri nalo lakubalika. Teremka tena, anza, rudia vile inasema.
Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli.
Ndio. Naam. Watu hawataokolewa kwa uongo, watu wa Mungu, watu wa Rotian. Maandiko yanasema Mungu anasema ili ni nzuri, ambaye Mungu wetu hutaka watu wote waokolewe kwa kujua kweli, sio uongo. Hata lazima uulize pasta yeyote, je, hii yenu ilianza lini? Na ukweli yenyewe siku ya ibada ni nani? Hao walioandika Bible hii walifanya ibada siku gani? Aliyeumba alipumzika siku ipi ya ibada? Ndio sababu anasema, je, watu wataokolewa katika uongo? Anasema hawataokolewa katika uongo.